Mambo hivi tu jana. Umu tu wewe.
Basi nyumbani tunaenda kupika wali na davati, tutaona kama utakula.
Hatuondoke. Dada. Nini tena? Ehe. Kulikoni we dada? Yaani umekosa sehemu zote za kumwaga maji hadi kuja kumwagia mdogo wangu. Sinaongea na wewe, umekosa sehemu zote za kumwaga maji.
Kwani si bahati mbaya?
Kwani si bahati mbaya? Bahati mbaya zeka makuti.
Hivi wewe maji sijakumwagia wewe. Yaani hapo unaongea, unajiachia. Ningekuwa nimekumwagia wewe maji angekuwaje? Mdada una haya wewe. Muone kwanza. Nywele kapu kupukuza mavi. Alomwagiwa maji tu kakaa kimya. Wewe unapapalika. Ovyo.
Hivi wewe unanijua vizuri mimi? Eh? Unanijua vizuri unanisikia wewe? Mimi ndo Pacome. Subiri sasa nikuonyeshe. Wachezee hao hao, subiri. Yo! Mdomo mrefu, fyoko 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 fyoko.
Huyo.
Mbona ondoka? Mbona kimbia? Mbona kimbia? Wewe si mwanamke kweli wewe?
Ao! Ndio maana nimemwagia maji kama nyona kikweli rudini.
Ngoja niwape umbea kwanza. Jana mwenzenu kilichonikuta mimi nimwambieni yule mzee simpendi. Simpendi, sio kumuona tu, hata kumsikia. Jana nakwambia nginja nginja ile jioni nimetoka hapa. Nikasema ngoja leo niende kwake. Ni yangu tena na mie nikampe mambo ya moto. Ai.
Dada bwana, mambo yako rafiki yangu. Yaani wewe yule mzee rafiki yangu unafika mambo shwala manake hujafanya chochote ama kwa
Go go mdogo wangu go go. Ana maajabu ya aina yoyote. Yaani gogo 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 hafai hata kwa kulumangia.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni ndo haya sasa.
Ndo nawaambieni hivi, mimi yule mzee simtaki.
Stop hapo hapo. Kadi tatu.
La ya mtu mwenzangu hata kama anakuhudumia kidogo anazingatia. Sasa mwenzangu unaenda sasa ninaenda kufanyaje?
Niulize mimi alionikuta jana. Jana sasa natoka zangu TikTok. Nikakutana na kaka hao wawili, shoga yangu. Fanya kama unaona. Kukutana nao njiani wasinisimamishe. Nikasimama. Kama unavyoniona mdogo wako. Mbona pambe? Kunisimamisha shoga. Wakaniuliza shoga yangu, una simu? Nikamwambia sina hata simu, unavyoona hapa mweupe, sina simu. Una hela? Nikamwambia sina hata hela. Mnataka nini? Kama nataka mchukue mimi mwenyewe. Shoga yangu, fanya kama unaona. Na hivi nilivyo mweupe. We, sio ndio na show zangu. Yaani vile kusaula tu. Kugeuka nyuma sioni mtu yoyote. Kweupe shoga yangu.
Yaani dada na mzigo huo wote amekuacha? Ah, ise. Mimi mwenyewe ndugu yako lakini naona wewe.
Wewe tena. Umeanza kusha kucha.
Yaani mimi niliona ajabu wale kaka. Sasa walikuwa kwangu walikuwa wanataka nini? Eh?
Basi. Yaani basi, nikisema basi
Basi.
Basi imeisha.
nisuke.
Nakusuka.
Jana sasa. Jana fanya kama na unaona.
We.
He, naiga msemo dada yangu, nginja nginja.
Jamani.
Unanifinya. Nisuke unanifinya. Umeshaona nginja nginja. Napita mtaa wa pili pale kwa mama nani, natokea nyuma kwa mama nani huyu Mama Salaha.
Kwa Masalha.
He. Inafika kwa Mama Salaha tu pale. Nasikia anaitwa, "We Jamali, Jamali." Mimi shangaa huyu nani? Kugeuka nyuma, kumwangalia hivi, namkuta mama naniliu huyu mwenye mikalio mikubwa kama nini?
Mama Samira.
Mama Samira. Ala! Nisuke. Nisuke. Mama Samira. Jamali, mwenzako mi TV yangu mbovu. Twende nyumbani. Nyumbani kwa mimi fundi? Hamna wewe sio fundi lakini nilikuwa na wewe, si umeshika hapa, umeshika hapa, twende nyumbani. Basi dada. Mpaka nyumbani kwa Mama Samira. Kwa Mama Samira nyumbani. Kufika mle ndani, kuna bonge la kitanda, bonge la TV. Nikasema mwanamke vitu unapata wapi? Hii sio kazi yako, wewe nitengeze TV, sikafanya nini, fanya nini? Nikasema basi sawa, nige bisibisi, hiyo bisibisi kushika najua. Hiyo bisibisi imechongoa hivi kama penseli, najua kushika. Nicheke mie. Nikamwambia haya lete, nafungua TV na chonga chonga nyuma TV, kugeuka nyuma hivi. Si ndo kasaula.
We.
Kasaula. Kasaula. Mimi tika tika kitika tika. Nikamwambia mama atamani Mama Samira, unataka kufanya nini? Oh, mimi Jamali, sio tangacha na mume wangu, sio na nini, hivi na hivi, mimi na nini, kichupa, sio kimejaa. Sasa nikamwambia Mama Samira siwezi michezo. Namna nijua ndugu yenu. Mimi na wanawake ni vitu vitu tofauti.
Sasa kaka ndo nini jamani?
Mimi siwezi masuala kwanza tuna majasho, mimi siwezi.
Aka mwenzangu sasa bibi tu mashangazi uongo. Ah, kaka na umefeli.
Ema.
Oh, ulisema unanipenda sana wewe unajua. Oh, moyo wangu unausumbua.
Tulieni sasa, nionyeshe mchezo unavyochezwa. Unajua sisi VETA kitambo. Yaani hivi vitu wavitaji.
Kapiki wako.
Huyo.
Ui, ananifelisha.
Yule.
Unataka maji?
Sitaki.
Hey! Kapata.
Ah, hajapata.
Hajapata. Nimepata.
Kitaratibu.
Taratibu, fanya kama unaona.
Wewe mimi si dada yako lakini.
Hapana bana. Tupo kwenye mchezo. Dada baadaye. Davati unajua kaka itampendeza.
Nakuja sasa hivi.
Usompenda kaja. Sogea huko.
Umekosa.
Nini bwana?
Kwanza unakuja na mapigo gani? Mapigo kama ya Manara? Mimi nilijua Manara bwana.
Lakini Mungu usingenipigia hata simu.
Kila nikipiga simu, simu yako anapokea yule dada anayesema simu ya mtu unayompigia haipatikani. Kila nikipiga simu anapokea yule dada. Mpaka mwisho siku nikamtukana.
Basi sawa mpenzi wangu. Kwa hiyo unasemaje?
Mimi nimekuja hapa kukufuata, mwenzako sielewi. Kiufupi na upwilu. Spana zikabi.
Basi sawa mpenzi wangu. Naomba tangulia, mimi nakuja huko huko.
So mimi naenda kule, alafu nikija kule uji. Maana sasa hivi wadada mna tabia za kuvaa ubini wa Zuchu.
Usijali wangu, tangulia, mimi nakuja, sawa? Nakuja kweli mpenzi wangu. Nakuja, nakuja batoto eh. Nakuja.
Oh, hiyo inaitwa double busu.
Mapenzi ni mazuri, binadamu hawana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Oh. Sijarogwa mwenzenu.
Ndugu yangu niambie. Maana jua kali.
Ndio hivyo. Jua ni kali sana kweli.
Lakini mimi nikushauri kitu moja tu ndugu yangu. Wewe mziki haukufai. Yaani wewe na kuimba ni vitu viwili tofauti kabisa. Si unaona mimi hapa? Mimi napenda kuimba lakini nimeona sina pesa. Bora nijichanganye na ndugu zangu. Kwa sababu mziki wa sasa hivi unahitaji hela. Na ndio maana mimi bado nimeamua kutembea na dada zangu. Anytime ukiona niko hapa, niko na Vati, hapa niko na Faraja, hapa niko na Pacome. Tafuta hela.
Ujue ndugu yangu, niseme labda unachekesha, unafurahisha kwa sababu nini? Wewe hujui ni nini ambacho napambania mimi. Na hiyo inatokana na nini? Kila mtu kwenye maisha ana nafasi yake na anajua ni njia zipi apite ili mradi aingie kwenye mafanikio. Sikufichi, mimi nauamini mziki na naamini ndo kipaji changu. Ila kwako wewe hiyo ni njia sahihi ambayo umeiona kutembea na dada zako, kulala umeshinda umelala, anakwenda dada yako na wewe upo nyuma yake, anachokifanya dada yako na wewe ndio unachokifanya. Kwa hiyo tunatofautiana.
We Samu, akili una. Yaani wewe akili zako zipo kama mdudu fulani hivi yule anaitwa fukufuku yule wa chini afukua fukua yule. Ndio wewe.
Yani uki
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Samanini sana vijana, labda huenda nitawapotezea muda wenu, lakini nilikuwa na mambo ya kuwaambia nyinyi vijana wawili. Afadhali huyu mmoja kidogo ninavyomuona muonekano wake, alhamdulillah, lakini wewe bwana, takriban mara tatu nishakwambia hili jambo, alafu tabia hizi za kusukasuka mimi ndo nakwambia kila siku, achana nazo wewe shababi. Kama nitarudia tena kukwambia mimi jambo lolote wewe, Bwana Mtume kakataza mtoto wa kiume kusuka, na kisha usipende kufatana na dada zako. Ipo siku wale dada zako wataingia gesti, wewe utafatana nao nyuma. Badilika.